Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Tuyatunze Mazingira Yetu kinachoruka live kupitia chaneli yako ya IMANIHAI TV. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikusihi usisahau kulike, kusubscribe na kushare video zetu. Mpenzi mtazamaji, katika siku hii ya leo tuna mgeni. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Mpenzi mtazamaji angependa kujua jina lako, cheo chako na wadhifa wako.
Mimi naitwa Dr. Teresa Huvisa, waziri mstaafu wa mazingira enzi za Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, na pia nilikuwa rais wa mazingira wa Afrika kwa muda wa miaka mitatu, 2012 mpaka 2015.
Kutokana na tulivyoelewa na tulivyojua kuwa yeye ni alikuwa waziri wa mazingira. Mpenzi mtazamaji angependa kujua kutokana na athari ambazo zinaendelea kutokea katika ulimwengu ambao zinachangiwa sana na uharibifu wa mazingira, serikali imejipangaje hasa katika kuanzisha au kufanya kama liwe somo ambalo linaweza likafundishwa mashuleni ili watoto kuanzia watoto wakiwa wadogo waweze kujua ni jinsi gani ya kutunza mazingira?
Serikali imefanya mambo mengi. Kwanza ilianzisha ile sera ya mazingira mwaka 2004, ambayo kwenye ile sera unakuta kuna kukatazwa kukata miti, kukataza wananchi kujenga karibu na vyanzo vya maji, uchafuzi wa mazingira, mifuko ya plastiki. Hata mimi nikiwa waziri pale nilizuia mifuko ya plastiki ile milaini sana, tukaikomesha. Sasa hivi kuna mifuko ya plastiki ambayo inaweza kuoza, yani katika mazingira inakubalika, lakini ile ya plastiki ile milaini ilikuwa haiozi kabisa, inaweza kukaa kwenye ardhi hata miaka 20 haiozi. Kwa hiyo kuna vitu vingi yani kwenye ile sheria ya mazingira, kuna vitu vingi. Lakini unajua utunzaji wa mazingira ni kama vile unazuia ukuaji wa uchumi. Kwa sababu kwa mfano, nakupa mfano mmoja kwa nini vinapingana, na ndio maana inakuwa ngumu sana watu kukubali kutunza mazingira. Kwa mfano, sasa hivi tunachimba mkaa wa mawe. Mkaa ule wa mawe ndio unaoleta hewa chafu, carbon, ambayo hiyo carbon ndio inaleta joto hili lote hili. Lakini sisi kama ulimwengu wa tatu, ulimwengu unaoendelea, kwenye viwanda vyetu hatuna namna, ni lazima tutumie makaa ya mawe. Kwa hiyo lazima, na hata hizi nchi zilizoendelea, nchi za kwanza hizo ambazo zina maendeleo makubwa, waliendelea kwa kutumia makaa ya mawe, kwa sababu nishati ya makaa ya mawe inatoa moto wa kutosha kabisa wa kutumia kwenye viwanda mbalimbali, kuyeyusha vyuma, kufanya nini. Kwa hiyo unaona vina compromise, yani ukimwambia mtu atunze mazingira, lakini wakati huo huo anahitaji nini? Anahitaji chakula. Sasa hata kama tunasafisha, kwa sababu vyote tunavipenda, chakula tunapenda na shamba tunapenda na chakula kinapatikana shambani, basi ukate miti kwa utaratibu. Yani kata miti kwa utaratibu. Miti mingine uibakize hata kwenye fensi, ibakize kwenye mstari fulani hivi ili iweze kuzuia joto hili lisiwe kubwa, kwa sababu miti inanyonya hewa ukaa, ambayo hewa ukaa ndio inasababisha hili joto. Miti inaleta mvua, miti inazuia upepo. Miti, yani miti ni maisha. Kuna miti ya chakula kwa wanyama, miti, yani kuna functions nyingi sana kwenye miti. Kwa hiyo unapotoa mti kabisa, unabaki kama hapa ambapo hapana mti kabisa, ni hatari. Yani tunashika kisu na kuchinja shingo. Kwa sababu hebu fikiria, miti inachukua carbon dioxide, inatoa oxygen. Wanadamu tunachukua oxygen, tunatoa carbon dioxide. Tunapokata miti yote, maana yake ule mzunguko wa kusafisha hewa chafu, carbon dioxide, hautakuwepo. Mwisho wa siku sisi tutakuwa tunaishi na carbon dioxide, si ndio kujiua? Kwa hiyo ni lazima tupande miti, lazima watu wakazane kupanda miti. Hata nyumbani kwako tu panda hata miti mitatu minne, isafishe hewa ukaa ya familia yako. Si unaona hapa palivyo fresh? Kwa sababu carbon dioxide ni kidogo, yote imenyonywa na miti. Ehe. Kwa hiyo watu wapate hiyo elimu. Sasa swala ya sera la elimu, hiyo sera ipo, mitaala inabadilishwa, kuna mitaala mpya inaanza, lakini katika upande wa mazingira kuna somo la mazingira liko kwenye kuna somo la maarifa. Wale primary school wana somo la maarifa. Kwenye somo la maarifa kuna mazingira, kuna domestic science, kuna nini. Kwa hiyo vimo, mimi nikimwangalia mjukuu wangu Na mwana kuna mambo ya mazingira anasoma, sema tu hatujatilia mkazo sana. Kwa hiyo inabidi tutilie mkazo ili watoto wote wajue kuhifadhi mazingira, wote kabisa, pamoja na wazazi, watu mbalimbali, wafanya biashara, maafisa, wote tukazanie swala la mazingira, kwa sababu tunaenda kuangamia. Sasa hivi tuko pabaya, tumebaki kidogo sana kuangamia.
Ukiwa kama aliyepita waziri mkuu wa mazingira, una ushauri gani kwa wananchi?
Mimi napenda kuambia wananchi kwamba tumeshachafua sana sana sana, na ninafurahi hii ni ya dini, kwa sababu Mungu alivyoumba ulimwengu, kitu cha kwanza alichoumba, aliumba anga na ardhi, na kwenye ardhi aliweka mimea. Halafu alitengeneza, sasa sielewi alitengenezaje, sijui alilima au alifanyaje, lakini tunaambiwa alitengeneza bustani ya Eden, na alipomuumba binadamu alimweka kwenye bustani nzuri ya Eden na akamwambia aitunze. Kule ndani kulikuwa na matunda, kulikuwa na miti mbalimbali, kulikuwa na wanyama, na akamwambia vyote avitawale. Sasa sisi tunapokata miti sasa hivi tunapunguza utawala, tunautoa utawala ambao ni amri ya Mungu, alituambia tutunze. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira sio kwamba ni serikali, ni Mungu mwenyewe alivyoumba dunia, alimuumba Adam na Eva akawakabidhi kwenye bustani nzuri ya Edeni. Ile bustani ilikuwa na kila kitu, sisi tumeharibu ile bustani. Kwa hiyo sasa tunaendelea kuangamia. Kwa hiyo jamani, hebu makanisanini, mapadre, kwenye misikiti wazungumzie jinsi ambavyo Wakristo na waumini wa dini mbalimbali wanavyoweza kutunza mazingira. Turudishe ile Edeni ambayo Mungu alitukabidhi. Tutaulizwa ile Edeni kwa nini mliharibu? Kwa hiyo kila mmoja akikazana makanisani, misikitini, shuleni, kwenye sehemu za biashara, kila mmoja atunze mazingira ili turudishe bustani yetu ya Edeni ambayo Mungu alitupatia, tuendelee kuishi maisha ya amani. Yaani huyu mama Profesa Wangari Maathai ni mama ambaye huwezi kumfananisha na mtu yeyote duniani. Yaani yule mama ni mama committed. Alikuwa na uchungu sana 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 na mazingira, na kila wakati akiwa darasani anafundisha, anazungumzia mazingira, akitoka anaenda kupanda miti. Mimi nilishangaa siku amefariki, Rais Jakaya Kikwete aliniomba niende nikamwakilishe kule Nairobi. Kwa hiyo nilienda, nilipata story ya ajabu sana. Kuna Nairobi kuna sehemu inaitwa Uhuru Park. Uhuru Park ile alitengeneza yeye. Sasa kuna wakati fulani serikali nadhani ya Moi walitaka ile sehemu wafanye investment biashara, ili waharibu kila kitu wajenge majengo. Mama yule alikataa kwa nguvu zote, nguvu zote. Aliweza kupingana na serikali ya Kenya. Alikazana, alikazana. Na walikuwa wanalala pale, akina mama aliwamobilize walikuwa wanalala Uhuru Park. Sasa siku waliwatuma polisi kwenda kuwatoa ili waanze uwekezaji. Mwekezaji ameshapatikana. Aliwaambia kina mama wote wavue nguo. Walikaa uchi. Unamwona jinsi ambavyo alikuwa committed. Wamama wote wengi, we polisi uende kwa wamama wengi wako uchi, mwingine mamako yuko pale. Polisi walikimbia. Na tangu pale Uhuru Park kabaki kama ilivyo. Hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa na mazingira. Kingine cha pili cha ajabu sana, aliagiza na alikuwa anasisitiza, huwezi mtu kufa ukaukata mti hai kutengeneza jeneza. Yaani wewe umekufa, unaenda kukata mti hai, unaua miti kutengeneza jeneza. Huyu mama alikataa. Kwa hiyo yeye wakati amefariki alisema ataharibu mazingira kiasi kidogo sana. Kuna yale majani yanasukwa mkeka. Hilo ndio lilikuwa sanduku lake. Mimi nilishuhudia, nilikuwepo kule siku ya mazishi. Walimweka kwenye mkeka. Walitumia miti michache sana kwa sababu ya uzito kuinua, lakini alizikwa kwenye mkeka. Hakuna mti aliagiza msikate mti hai kwa kitu kilichokufa. Asante.
Asante. Ni matumaini yangu katika siku hii ya leo umeweza kujifunza mengi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Gertrude Gabriel mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usisahau kulike, kusubscribe na kushare video zetu.